Vile tena bwana. Na watoto wa kike nao ndo hayo hayo tu.
Hakuna jipya kwa watoto wa kike. Sasa hivi watu wanatazama maslahi, kama hakuna maslahi
Lakini amani tu ndio kubwa inayotakiwa zaidi, amani, utulivu. Unaweza kukaa kwa mtu ambaye ana hela lakini asikupe amani. Wewe mtumwa sasa kwa sababu ya pesa.
Na amani huwa ni nini hasa?
Amani ni heshima kwanza, heshima, sababu kuna mtu mwingine hana heshima, lakini sehemu ukishakuwa na mtu anakuheshimu, amani unaipata.
Mm.
Heshima, alafu na mtu niseme kukujali, na kukujali sio lazima mtu awe na pesa ndio aweze kukujali.
Mm.
Hapana, mtu anaweza akawa na pesa na asikujali.
Inua kipimo kingine.
Haya, subiri, niko kwenye bodaboda hapa na mama. Mimi si kwa nini nachelewa kukuona jamani?
Kwa sababu wewe mkubwa.
Na mimi naona
Mm?
kweli sio naona dundu wala anakuja wiki moja tu anakuona.
Nini? Katupi.
Tulia nikwambie, kakae hapo tulia.
A.
Naam. Habari. Wema, nampima mtu hapa, nivumilie kidogo kama dakika 20 hivi utakuwa free.
Basi karibu kabla gani?
Takutambika.
Hmm?
Takutambika.
Nataka kutapika?
Kutambika.
Ah ah, nakuona ni una malaika kama Mwarabu Mwarabu hivi, una sura ya Kiarabu Arabu au Mpemba Mpemba.
Ah, kwa watu ni malaika ni wapemba.
Ah, nakuwaga hivyo mara nyingi wamechanganya changanya. Malaika ya Waarabu Arabu na Pemba Pemba tofauti na walikuwa hawana asili asili kabisa.
Ndaga Pemba pale kushuka kwenye ile airport yao.
Mm.
Nikasema kweli, manake hata banda la ng'ombe alikuwa vile.
Ah.
Nikasema du,
Pemba hali mbaya. Pemba hawakai kwanza, wakazi hawakai kule, yani asilimia kubwa unaoshukukia wanaondoka, hakukaliki tu kwa shida.
ndio maana wanalalamika ofisi.
Hmm. Hakukaliki.
Lakini shida sasa hivi ni Tanzania nzima, kuna watu wengi wanalalamika,
Sasa hivi Tanzania nzima imekuwa ngumu. Sasa kuna zile nyingine toka zamani kulipokuwa na ugumu ndo kunazidi.
wanalalamika.
Hali ngumu, hali ngumu kweli kweli, wewe acha. Mida mingine kama mimi kipindi ambacho nilichokuwa nafanya nauza duka
Mm,
nilikuwa naipata. Sasa hivi japo nimekaa nyumbani sana, si, changamoto unakuta mtu huna hela nini, lakini una uhakika tu kama utakula utafanyaje, umekuwa maishi kidogo, utaongopa kwa baba atanini, atakutumia hivyo hivyo. Lakini uko unaendesha biashara yako mwenyewe kuipambania, unakuta mtu kodi imefika, mwenye nyumba anakutolea maneno hivi huku madeni ya watu jamani.
mm, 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 mm. Naam, safi. Ningeomba dakika 7 hivi ningekushukuru sana. Haya, naam, nzuri wana hali yako? Habari ya Tukuyu? Nzuri.
Hamna, niko macho.
Kwenye namba ipi?
Haya, niambie. Ah, sawa, utanijulisha. Ah, sawa.
Ulinitumia na message? Nitumie nione hiyo namba kama nilishaiwapa au vipi. Mm. Lakini biashara yote lazima iwe na changamoto, lakini unapopata changamoto si ndio unakomaa namna ya kuitatua na nini.
Ni kweli. Unaimarika namna ya kuitatua, alafu unapata hata kama ndo umefeli umeanguka, unajua hata mara nyingine ukirudi unarudi vipi.
Mm,
Yaani changamoto kwenye safari yote ya maisha ile, iwe kwenye biashara iwe kwenye nini, inafunza.
mm.
Mm. Alamu, unavyokuta vidole unatiaje mdomoni? Amna kutia vidole mdomoni, naomba katia mule, katia mule dustbin.